Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi hiko unavyokitazama hapo kikiwasili hapo uwanja wa Azam Complex kuja kuitupa karata yake ya kwanza kwenye mchezo huu wa kombe la Azam Sports Federation. Na kama unavyotazama kikosi cha wana Lunyasi kikiwasili hapa kikiwa kinaingia sasa uwanjani Azam Complex kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuitupa karata yake ya kwanza kwenye michezo hii ya Azam Sports Federation, ambapo Simba hii leo wataingia dimbani kwenda kucheza na Tembos kutoka pale mkoani Tabora. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kutoka hapo awali na macho na matarajio ya mashabiki wengi kweli kweli wanaopenda kumuona Aubin Kramo pamoja na Freddy Michael. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao hii leo wanatamaniwa asilimia kubwa kweli kweli kwenda kutazamwa katika mchezo huu wa leo. Mashabiki wameweza kujitokeza hapa uwanja wa Azam Complex, ingawa sio wengi, lakini kutokana na muda bado unaruhusu, huenda ikawa hiyo ni sababu ya wengine kujiongea jongea kuja taratibu kabisa kuja katika uwanja huu wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za jioni, ndipo ambapo mchezo huo utaenda kuchezwa majira hayo ya saa 1 kamili za jioni. Inki Media tupo hapa Chamazi Complex ama Azam Complex kwa ajili ya kukusanyia matukio yote yanayotokea hapa katika uwanja huu. Lakini supplies ambayo imeweza kutokea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex ni mchezaji Freddy Michael aliweza kufungua dirisha la gari hili la klabu ya Simba na kuwapungia mkono mashabiki wa Simba. Ni kama vile ameshaanza kuizoea hali ya Tanzania na isitoshe, na huenda ikawa ameshaanza kuona kabisa kwa mitandaoni mwa kijamii anazungumzwa kwa asilimia zote. Huenda ikawa hiyo inapelekea ya yeye kujiamini zaidi na kuendelea kutupa mikono ama kutoa mkono ndani ya gari na kuwasalimia mashabiki wa Simba. Tusubiri na tungoje kuona yale ambayo yaliyokuwa yakisemwa huko mtandaoni, ni mchezaji wa aina gani? Watu wamezungumza mengi, ni mchezaji mzuri, lakini pitch ndiyo itakayokuja kuongea. Uzuri wake utaendana na sifa ambazo alizokuwa akipewa, ama uzuri wake unakujaje kujaje? Tusubiri na tungoje kuona maana mchezo utaenda kupigwa majira saa 1 kamili za jioni hii leo katika uwanja huu wa Azam Complex. Lakini asilimia kubwa sana mashabiki wa Simba ni kama vile wamefurahishwa na usajili ambao Simba wameweza kufanya kwa kumsajili Freddy Michael. Huenda ikawa historia yake ama takwimu yake imeridhishwa na mashabiki wa Simba, ama ni nyota tu imeng'aa kwa upande wake, lakini katika uwanja ndiyo utakuja kusema nani ambaye atakuwa bora zaidi na nani ambaye yale ambayo yakiwa amesemwa siku zote, tusubiri na tungoje kuona. Lakini hapa ni uwanja wa Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, ni kati ya mchezo wa kombe la Azam Sports Federation kati ya wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme wa mwituni huyu Simba Sports Club ataenda kumkaribisha Tembo kutoka kule mkoani Tabora. Macho na masikio, tusubiri na tungoje kuona. Dakika 90 ndizo ambazo zitakaje kuwa amuru katika mchezo huu wa leo. Wenzao jana wananchi Dar es Salaam Young African waliweza kupata ushindi wa magoli 5-1. Simba hii leo watapata ushindi wa magoli mangapi? Ama matokeo yatakuwa tofauti na vile ambavyo watu watakavyokuwa wakitarajia? Tusubiri na tungoje kuona. Hizo dakika 90 ndizo zitakazokuja kutoa taswira ama zitakazokuja kutoa maono makubwa kweli kweli katika mchezo huu wa leo. Hii ni Inki Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tupo hapa katika uwanja wa Azam Complex kukuletea matangazo yote yanayotokea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex. Freddy Michael, nikukumbushe tu, baada ya kufika gari hapa kwenda kutazamwa katika mchezo huu wa leo, mashabiki wameweza kujitokeza hapa uwanja wa Azam Complex, ingawa sio wengi, lakini kutokana na muda bado unaruhusu, huenda ikawa hiyo ni sababu ya wengine kujiongea jongea kuja taratibu kabisa kuja katika uwanja huu wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za jioni, ndipo ambapo mchezo huo utaenda kuchezwa majira hayo ya saa 1 kamili za jioni. Inki Media tupo hapa Chamazi Complex ama Azam Complex kwa ajili ya kukusanyia matukio yote yanayotokea hapa katika uwanja huu, lakini supplies ambayo imeweza kutokea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex ni mchezaji Freddy Michael aliweza kufungua dirisha la gari hili la klabu ya Simba na kuwapungia mkono mashabiki wa Simba. Ni kama vile ameshaanza kuizoea hali ya Tanzania na isitoshe, na huenda ikawa ameshaanza kuona kabisa kwa mitandaoni mwa kijamii anazungumzwa kwa asilimia zote. Huenda ikawa hiyo inapelekea ya yeye kujiamini zaidi na kuendelea kutupa mikono ama kutoa mkono ndani ya gari na kuwasalimia mashabiki wa Simba. Tusubiri na tungoje kuona yale ambayo yaliyokuwa yakisemwa huko mtandaoni, ni mchezaji wa aina gani? Watu wamezungumza mengi, ni mchezaji mzuri, lakini pitch ndiyo itakayokuja kuongea. Uzuri wake utaendana na sifa ambazo alizokuwa akipewa, ama uzuri wake unakujaje kujaje? Tusubiri na tungoje kuona maana mchezo utaenda kupigwa majira saa 1 kamili za jioni hii leo katika uwanja huu wa Azam Complex. Lakini asilimia kubwa sana mashabiki wa Simba ni kama vile wamefurahishwa na usajili ambao Simba wameweza kufanya kwa kumsajili Freddy Michael. Huenda ikawa historia yake ama takwimu yake imeridhishwa na mashabiki wa Simba, ama ni nyota tu imeng'aa kwa upande wake, lakini katika uwanja ndiyo utakuja kusema nani ambaye atakuwa bora zaidi na nani ambaye yale ambayo yakiwa amesemwa siku zote, tusubiri na tungoje kuona. Lakini hapa ni uwanja wa Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, ni kati ya mchezo wa kombe la Azam Sports Federation kati ya wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme wa mwituni huyu Simba Sports Club ataenda kumkaribisha Tembo kutoka kule mkoani Tabora. Macho na masikio, tusubiri na tungoje kuona dakika 90 ndizo ambazo zitakaje kuwa amuru katika mchezo huu wa leo. Wenzao jana wananchi Dar es Salaam Young African waliweza kupata ushindi wa magoli 5-1. Simba hii leo watapata ushindi wa magoli mangapi? Ama matokeo yatakuwa tofauti na vile ambavyo watu watakavyokuwa wakitarajia? Tusubiri na tungoje kuona. Hizo dakika 90 ndizo zitakazokuja kutoa taswira ama zitakazokuja kutoa maono makubwa kweli kweli katika mchezo huu wa leo. Hii ni Inki Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tupo hapa katika uwanja wa Azam Complex kukuletea matangazo yote yanayotokea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex. Freddy Michael, nikukumbushe tu, baada ya kufika gari hapa aliweza kuwapungia mkono